Jina langu naitwa Martha Ngomuo, nimetokea Chamazi KKKT, ni mke wa mume mmoja wa ndoa, ni mama wa watoto watatu. Mungu ametupa neema ya kumtumikia na tunamtumikia Mungu kweli kweli maadam tunazo nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kushukuru Baba kwa kunipa nafasi hii na heshima hii kubwa ya kusimama kwenye madhabahu hii. Niwashukuru Hekima Kwaya pamoja na mtumishi aliyekuwa anawasiliana na mimi kwa ajili ya kufika hapa. Heshima hii ni kubwa ambayo mmenipa kusimama kwenye madhabahu hii, na mimi niwashukuru sana, na Mungu ana kitu kwa ajili yetu siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nisiseme mengi ya kwangu, wacha niseme ya Mungu mengi zaidi. Tufungue Biblia zetu katika kile kitabu cha Timotheo. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, ule mlango wa 4. Nitasoma aya ya 1 tu ya 12. Timotheo wa kwanza aya ya 4, mlango wa 4, mlango wa 4 aya ya 12. Neno la Mungu linasema hivi: mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Sema asiudharau. Asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana asifiwe. Ni mstari mmoja lakini una vipengele vingi vizito. Bwana asifiwe. Na kichwa cha somo hili nimekipa kichwa kinachosema usiudharau ujana wako, kwa wale wanaoandika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiudharau ujana wako. Sasa kwa sababu leo ni siku ya vijana, nitakuwa nikisema sana kwa ajili ya vijana, lakini pia nitasema na wazazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nitasema sana kwa ajili ya vijana, lakini nitasema pia kwa ajili ya wazazi. Bwana asifiwe. Timotheo tuliyoisoma, Paulo alikuwa akimwambia Timotheo. Ni kama ni wosia ambao Paulo alikuwa akimwambia, akimwachia Timotheo. Anamwambia mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Akaweka nukta, akaweka koma, akaendelea, bali uwe kielelezo kwao waaminio. Akaweka koma. Katika usemi na mwenendo, akaweka koma, na katika upendo na imani na usafi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Haleluya. Biblia inasema mtu awaye yeyote, awaye yeyote asiudharau ujana wako. Bwana asifiwe. Wa kwanza wao akiwa ni wewe mwenyewe. Usiudharau ujana wako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaposoma hili andiko, tunaposoma hili neno, tunafikiri ni watu wengine wanaambiwa wasitudharau sisi kama vijana. Lakini wa kwanza asiyetakiwa kujidharau ni wewe, ambaye Mungu amekufanya kuwa kijana tena wa thamani. Bwana asifiwe. Tufahamu na kutambua ya kwamba maisha ya ujana ni ya kitambo. Maisha ya ujana huwa yanapita. Bwana asifiwe. Yaani maisha ya ujana yanapita, ni ya muda, ni ya kitambo. Kwa hiyo kwa sababu ni ya kitambo, na Biblia inasema katika Mhubiri, kila jambo na wakati katika majira. Yaani kila jambo lina majira yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna majira hayo ya wewe kuwa kijana, Kwa hiyo unapofikia kwenye hiyo stage ya kuwa kijana, unapofikia kwenye hayo maisha ya ujana, ni nafasi ambayo Mungu amekupa, ni upendeleo wa pekee ambao Mungu amekupa. Ukiwa unajua hii ni heshima, hii ni dhamana, hii ni zawadi ambayo Mungu amenipa mimi kuwa kijana. Maana inawezekana kuna ambaye ameshapita kwenye hayo maisha ya ujana, anatamani kurudi kwenye ujana. Kwa nini? Kwa sababu anajutia maisha anayoishi sasa, kwa sababu aliishi vibaya kwenye maisha yake ya ujana. Kwa hiyo unapopita kwenye maisha ya ujana, ndipo mahali pa kutengeneza msingi wa maisha yako ya baadaye. Ukichezea maisha yako ya ujana, ndiyo maisha yako ya kesho unayaharibu. Ndiyo umeichezea kesho yako. Ndiyo umechezea maisha yako ya kesho. Ndiyo umejitengenezea mfumo ambao si mzuri, ambao utatarajia kuishi kesho. Maisha unayoishi sasa kwenye maisha ya ujana wako, au maisha ninayoishi sasa kwenye maisha ya ujana wangu, ni maisha ambayo ninajitengenezea kesho yangu. Kwa taswira ya maisha yako ya sasa ni majibu au ni matokeo ya maisha yako ya kesho, namna yatakavyokuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiutumia vibaya ujana wako, ukafikiri kwamba utakaa hapo milele, ukajisahau ya kwamba ni maisha ya ujana ni ya muda, kuna wakati yatapita, kuna wakati yataisha. Na ndiyo maana Biblia inasema katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ule mlango wa 2 mstari wa 14b, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Mnazo nguvu za kumshinda shetani. Kwa nini mnazo nguvu za kumshinda shetani? Kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nione vijana wenye Biblia kwenye ibada. Niwaone, niwaone. Wengine hawana. Bwana asifiwe. Sasa kama hata kwenye ibada huna Biblia, hausomi neno, hilo neno la Mungu ambalo litakupa maisha ya kumshinda shetani unalipata wapi? Bwana asifiwe. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Kwa nini mna nguvu? Kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Na haliwezi kukaa ndani yetu pasipo kulisoma. Haliwezi kukaa ndani yetu pasipo kulisikia. Haliwezi kukaa ndani yetu pasipo kulitafakari. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ili tuweze kumshinda shetani, ni lazima neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, ili adui anapokuja, ili shetani anavyokuja na vishawishi vyake, niwe na neno lililoko ndani yangu ambalo linaweza likampachi shetani, akakaa kando na hila zake, akakaa kando na mipango yake, akakaa kando na dhambi zake, akanipisha nikasonga mbele, kwa sababu ndani yangu liko neno la Mungu linaloniwezesha kumshinda shetani. Bwana asifiwe. Shetani haogopagi upako. Shetani haogopi sifa waimbaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani haogopi uimbaji wako. Si unajua yeye alikuwa ni kiongozi wa sifa kule? Si unafahamu? Yeye alikuwa ndiye kiongozi wa sifa kule mbinguni. Kwa hiyo kama ni sifa anajua kuzipiga sawa sawa. Kwa hiyo haogopi sifa. Haogopi maombi yasiyokuwa na neno. Haogopi upako usiokuwa na neno. Bwana asifiwe. Anaogopa mtu aliyejaa neno la Mungu, ambaye ana neno la Mungu ndani yake, ndiye anayemuogopa. Si unajua hata alimfuata Yesu eh? Si mnakumbuka wasomaji wa Biblia eh? Alifuata akamwambia imeandikwa. Na Yesu Imeandikwa. Hakumshinda kwa maombi Yesu. Bwana asifiwe. Alimshinda kwa neno.